Wanafunzi zaidi ya 1000 kutoka familia maskini gatuzi la Isiolo amenufaika na msaada wa bidhaa tofauti kutoka kwa Mwenda Thuranira ambaye ni mfanyabiashara na mwanasiasa kaunti hiyo. Mwenda Thuranira na aliyekuwa anawania wadhifa wa eneo bunge la Isiolo Kaskazini mwaka jana amesema lengo la programu hiyo ni kuhakikisha wanafunzi kama hao watasoma bila kutatizika.
Kwa majina naitwa Mwenda Thuranira, CEO of MySpace Properties, na leo tuko hapa Isiolo North ambayo tumeungana na Rotary Club na Skull from Canada ambao tuliwalika hapa ndio kwa ndani. Kwa hiyo gondoro wanapata bag, wanapata mavitabu, wanapata gondoro, wanapata blanketi, wanapata kuna kalamu, vitu yote unayohitaji kusoma na kulala mzuri, sababu wanasema mtoto akilala bila mattress, akilala bila starehe, hata kazi, hata kusoma, hata usikiza vile mwalimu anasema. Kwa hivyo wakilala kwa starehe comfortable, watakuwa bila stress kwa masomo, wataweza kusoma mzuri. Na hii inamaanisha hii si sababu ya siasa. As MySpace Properties as a company tunafanya CSR every 3 months. Na vile nilikuwa naomba kura hapa, nilirealize ile umaskini iko hapa, tunahitaji change. Ile shinda iko hapa Isiolo haiwezi isha na siku moja, haiwezi isha na mtu mmoja. Na leo ndio maana niko hapa kwa media nikikuomba wewe mdhamini, wewe kama unaweza badilisha maisha ya mtu mwingine, tafadhali kuja Isiolo tusaidiane hii kazi, tusaidie hawa watu wetu. Changamoto ni nyingi sana na inaletwa na umaskini, ukosefu wa kazi.
Ed Jix ni mmoja wa wahisani wema kutoka nchi ya Canada.
We love your country, we love your children, and we come over here to try to make a better life for the children of Kenya. We've been welcomed by the people of your city. We hope to come again. I cannot make a promise, but I hope we will be here again.
Gilbert Mato kutoka Isiolo Rotary Club amesema lengo lao ni kuhakikisha watoto wanalala vizuri na hatimaye kuhudhuria masomo yao.
These are all day scholars, they are not boarding members, so they are going with them home and they'll ensure that they are able to sleep well at home before they come to school. Come from various backgrounds, and Isiolo, when you look at the poverty index in Isiolo, it's very high. And the situation when it comes to at the household level, it's very bad. When we had the drought emergency recently, we had over 50% of our children dropping out of school because they were not able to afford meals. So if they are not able to afford a basic meal, it means that they are not able to get good sleeping equipment. So with this, they are able to get good sleeping equipment. We have the rains now. We hope the food situation is going to improve. And then from there, we're going to increase the attendance in school.
Caroline Mogo, mkurugenzi wa elimu gatuzi la Isiolo, anasema hata matokeo shuleni yataboreka hata zaidi.
These are children who are going to have a different second term in 2023, and we believe we are going to see the impact of this initiative even in their performance. And for the teachers, I want to encourage you to motivate our learners, take this initiative and encourage them to work hard so that in the future they will be bringing to the community, just like we have the Canadians bringing the sleeping kids to Isiolo. Isiolo, many of our children are suffering in the schools, especially after the long drought that we have experienced. Many parents lost their livelihood, livestock, and therefore you find a lot of poverty in the families.
Walimu, wazazi na wakazi waliohudhuria hafla hiyo wameelezea furaha yao.
Haya, kwa majina naitwa Halima Suleiman, mwalimu shule ya msingi ya Waso, na mimi langu ni kushukuru kwa niaba ya walimu, nadhani wote nashukuru sana, na wazazi pia, nadhani pali watafika ni dua. Mwenye kufanya ambaye ni Mambo Fresh, Mwenyezi Mungu atamlipa. Na
Mbeleni walikuwa wanalala vibaya, hawakuwa na vitu ya kujifunikia, hawakuwa na mabagi ya kwenda shule, lakini sasa tunashukuru wamepata vitu zenye hawakuwa nazo na tumefurahia sana.
Wale ambayo walikuja hapa bila viatu, tunaona leo wako na viatu. Kuna wale walikuwa na bagi ya shule, tunaona leo wamepata bagi ya shule. Viongozi ambaye wako kwa kiti saa hizi, tunakuja huko under nini kwa grassroots waweze kuona hao maskini.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.